Basi tutaenda kujifunza vitu vichache ambavyo vinahusiana na malango ya uchumi. Maana ili uweze kuomba unahitaji kuomba kwa maarifa, unahitaji kuomba kwa understanding, uweze kuelewa ni nini ambacho unaomba. Kwanza kabisa tunapozungumza kwa habari ya malango ya uchumi tunamaanisha nini? Malango ya uchumi kwa lugha ya kiroho tunamaanisha uwezo wa kiroho ambao Mungu anautumia kupitisha vitu kutoka katika ulimwengu wa roho kuja mwilini, au kupitisha baraka za uchumi kutoka rohoni kuja mwilini. Paulo anasema atukuzwe Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Manake tumebarikiwa kwa baraka zote, lakini mwandishi anatueleza kuna location, kuna sehemu hizo baraka zimewekwa. Anasema hizo baraka zipo katika ulimwengu wa roho. Manake there must be a transformation, lazima zihamishwe kutoka rohoni zije mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona mtu ana mafanikio ambayo yanaonekana mwilini, maana yake mafanikio yake hayakuanza mwilini. Kuna transformation ambayo ilifanyika toka rohoni kuja mwilini. Sasa kazi ya malango ya uchumi ni Mungu anayatumia hayo malango kupitisha baraka za uchumi kutoka rohoni kuja mwilini. Na ndio maana utagundua tuna makundi mawili ya watu. Kuna kundi la kwanza ni watu ambao wanaona vitu rohoni lakini havitokei mwilini. Haimaanishi hawa watu hawajabarikiwa. Yaani ukikaa katika maombi kuna maono unapata, unaviona vitu vikubwa sana rohoni vya kiuchumi. Ukikaa katika maombi kuna ndoto zinakuja, unaona vitu vikubwa sana vya kiuchumi rohoni, lakini mwilini au vi experience au vioni vikimanifest in a natural realm. Maana yake kuna shida kwenye eneo la malango ya uchumi, ndio maana hauvioni katika uhalisia wake. Lakini kuna kundi la pili ambalo hili kundi linavyoviona rohoni viko na mwilini, yaani vinavyoonekana rohoni viko na mwilini. Ndio maana tukipitisha mic hapa tukaanza kuambia watu, hebu tuelezee rohoni vitu vingapi Mungu amekuonesha, yaani unaweza ukatetemeka ukaogopa. Lakini there are very few people ambao wana experience hichi kitu mwilini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye transformation ndo ambapo kuna vita, wanazuia vitu visije mwilini. Sasa na sisi leo kwenye hili eneo ndo tunaenda kushughulika, tunataka kuviona rohoni na mwilini vitokee. Vile ulivyoviona rohoni leo lazima viende kumanifest mwilini. Vitu vingi ambavyo vinatokea mwilini vimeanza rohoni. Naomba tusome kitabu cha Nehemia sura ya 13 mstari wa 9. Kitabu cha Nehemia sura ya 13 mstari wa 19.
Kitabu cha Nehemia sura ni ya 13 mstari wa 9.
Wa 19, amini.
Mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema, ikawa malango ya Yerusalemu yalipoanza kuwa na giza kabla ya Sabato, niliamuru milango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe hata Sabato iishe. Na baadhi ya watumishi wangu nikawaweka juu ya malango, ili usiingizwe mzigo wowote siku ya Sabato.
Neno la Mungu linasema, huyu ni Yeremia. Kuna kanuni ambazo tunaziona kuhusiana na malango. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na malango ya uchumi, malango ya uchumi yanaweza yakawa wazi au yakafungwa. Ndio maana katika kitabu cha Isaya inasema, nayo malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Maana yake kuna malango mengine yanafungwa. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kiroho ambayo unatakiwa kufahamu kuhusiana na malango, malango yanaweza kawa wazi, malango yanaweza kawa yamefungwa. Lakini kanuni ya kimungu anasema yanatakiwa kuwa wazi daima. Kwa nini Mungu anaweka kama msingi na kama eneo la baraka kwamba malango yako yanatakiwa kuwa wazi daima? Maanake kuna nguvu ambazo zinaweza zikasababisha vita kufunga malango. Na unashangaa kwenye mlango fulani hauvuki, maanake katika ulimwengu wa roho huo mlango umefungwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu, malango yoyote ya uchumi yanaweza yakafunguliwa au yanaweza yakafungwa katika ulimwengu wa roho. Nataka nikutolee mfano halisi ambao utauelewa mwilini. Kwa mfano, mtu amefunga ule mlango. Ule mlango ukifungwa, chochote ambacho kinatakiwa kuingia kwenye hili kanisa hakitaingia. Hata huu muziki tukitaka kuingiza tutauingizia wapi kama malango yote yamefungwa? Maanake hakuna access ambayo inaruhusu vitu kuingia ndani. Hata watu hawawezi kuingia ndani kwa sababu malango yamefungwa. Na katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Kuna malango ya watu wengine yamefungwa katika ulimwengu wa roho, hayana access ya kupitisha kitu chochote kinachohusiana na baraka za uchumi. Hiyo ndo kanuni ya kwanza ambayo unatakiwa kufahamu kuhusiana na malango. Malango yanaweza kawa wazi Au malango ya mtu yanaweza yakafungwa. Na njia nyepesi ya kujua kama kuna eneo katika maisha yako, kuna eneo katika uchumi wako ambako malango yamefungwa, njia nyepesi tu utaona hakuna mabadiliko, hakuna kinachoingia, hakuna kinachobadilika. Maana yake hicho ni kiashiria kwamba malango yako yamefanya nini? Yamefungwa. Kwa hiyo Nehemia anawaambia, anasema ikawa malango ya Yerusalemu yalipoanza kuwa na giza, malango yanaweza kuwa na giza, malango yanaweza kuwa na nuru. Kabla ya Sabato naliamuru milango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe hata Sabato iishe. Kitu cha pili ambacho tunajifunza kuhusiana na malango, katika malango, katika ulimwengu wa roho kuna amri ya daima ambayo inaweza kaachiliwa kwenye malango. Ukiangalia Nehemia anachozungumza, asemi niliwaomba wafunge malango, anasema niliwaamuru wafunge malango. Maana yake ana mamlaka juu ya kitu anachokitamka. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho malango yako yanaweza kawa chini ya mamlaka ya Mungu aliye hai au chini ya mamlaka ya nguvu za giza. Na kama yako chini ya mamlaka ya nguvu za giza, nguvu za giza zinakuwa na amri ya kuamuru malango yafungwe au yafunguliwe. Na utashangaa sana. Na hii amri ya daima inaweza ikatumika kwenye baadhi ya vitu. Utanielewa tu vizuri. Inaweza ikatumika kwenye baadhi ya vitu. Neno la Mungu nasema, na baadhi ya watumishi wangu nikawaweka juu ya malango ili usiingizwe mzigo wowote siku ya Sabato. Maana yake yule aliye na amri juu ya malango anaweza akaamua nini kipite na nini kisipite. Naweza nikakutolea mfano mwepesi. Tunaweza tukatoa amri kwa yule mlinzi ambaye anakaa getini, hakikisha mtu yoyote ambaye anakuja na kikoi aingie nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ni utani tu jamani, visije vikoi vya watu vikazuiliwa pale getini. Kwa hiyo yule mlinzi kazi yake atakuwa anakagua, na atapokuwa anakagua ataenda specific kwa watu ambao wanaingia na vikoi, alafu atahakikisha hawaingii na hivyo vikoi. Na katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Wanaweza wakasema kwenye malango ya huyu tumeweka amri ya daima, hakikisha dola haziingii kwenye malango yake. Chenchi chenchi wala hakuna shida, ziacheni ziingie. Hela za Kitanzania acheni ziingie, lakini hakikisheni euro, hakikisheni pounds, hakikisheni dola haziingii kwenye malango yake. Nehemia anasema hakikisheni mzigo wowote usiingie. Maana yake wanaweza wakaamua wenye amri kwamba nini cha kuingia na nini kisiingie. Ndio maana kwenye uchumi wako utagundua kuna baraka ambazo unazi experience kwenye uchumi wako kirahisi sana, lakini kuna baraka zingine hauzioni kwenye malango ya uchumi wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna amri ya daima ambayo inasema hiki hakitaingia. Kuna watu kwenye eneo la kununua magari wala hakuna shida, lakini kwenye malango ya uchumi kuna amri ya daima ambayo imewekwa. Huyu maisha yake yote hatamiliki ardhi, huyu maisha yake yote hatajenga, huyu maisha yake yote atakuwa ana kiwanja. Kwa hiyo hata ukijitahidi ukitumia nguvu za mwilini ukawe na kiwanja, itafika mwisho wa siku kile kiwanja kitauzwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna amri ambayo ina control malango ya uchumi katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja akaniambia, akasema kuna kitu kimemshangaza sana. Anasema maisha yake alikuwa anaenda vizuri sana na alikuwa anafanikiwa sana kwenye uchumi, lakini akaangalia maisha ya mama yake, akaona mama yake anaishi maisha ya kiwango cha chini. Akasema ngojea nimjengee mama yangu nyumba ya 5 star. Unaweza kumjengea mama nyumba ya 5 star. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alivyoanza kujenga, kila alichokuwa anafanya kikaanza kufa. Na tulipoingia kwenye maombi tuweze kuomba, nguvu za giza wakasema huyu kwao kuna amri imewekwa, hatakiwi kumsaidia mzazi wake kwa chochote. Mzazi wake anatakiwa kufa akiwa hana nyumba, anatakiwa kufa akiwa hana chochote. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua anamsaidia mama, lakini amechokoza vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Maana yake alitakiwa kushughulika na amri ambayo imeachiliwa kwenye malango ya uchumi ili aweze kumjengea mama, lakini kwa sababu hakushughulika na ile amri ya daima, akaenda mwilini moja kwa moja, anasema ngojea nimjengee mama, akaingia kwenye vita ya kiroho na akashangaa kila anachofanya akiendi. Kumbe chanzo ni nyumba aliyokuwa anamjengea mama yake. Nisikilize, kuna watu unapenda kuwasaidia sana, lakini unatakiwa ufahamu vita wanaopitia sio wa mwilini. Kuna watu unaona wamekwama, vita wanaopitia ni ya rohoni. Unavyotaka kuwasaidia mwilini, unaingia kwenye vita ya rohoni. Ni lazima ukiona mtu amekwama kwenye eneo fulani, jiulize ni kitu gani kimemkwamisha, ni nguvu gani imemkwamisha. Ushughulike na ile nguvu, alafu ndo msaidie. Ukienda moja kwa moja kumsaidia, manake kuna vita unaingilia ambayo inaendelea kwenye maisha ya yule mtu. Kwa hiyo kingine nimesema malango yanaweza yakaikiwa amri ya daima. Kuna amri ambayo imeachiliwa kwenye malango kwamba huyu hiki atafanya Hiki kitapita, hiki hakitapita, hiki kitafanyika, hiki hakitafanyika. Katika ulimwengu wa roho wanatumia hizo kanuni. Lakini kingine, malango yoyote ya uchumi, kuna spirit za nguvu za giza ambazo huwa zinaachiliwa kwenye malango ya uchumi, ambazo hizi spirit tunaita ni spirit za walinzi. Nehemia anasema, na baadhi ya watumishi wangu nikawaweka juu ya malango ili usiingizwe mzigo wowote siku ya Sabato. Anasema kuna watumishi nimewaweka kwenye malango, na kazi yao hao watumishi kuhakikisha hakuna mzigo wowote unaoingia kwenye malango. Maana yake hao watumishi kazi yao ilikuwa ni kulinda, kuhakikisha kwenye hayo malango kila anayeingia anaingia mikono mitupu, hatakiwi kuingia na mzigo wa aina yoyote. Kuna watu kwenye familia mnazotoka, kuna walinzi wamewekwa katika ulimwengu wa roho. Wanasema kwenye malango ya huyu mtu hakikisheni dola zingi, hakikisheni euro zingi, hakikisheni kiwango cha milioni 200 akiingii. Akijitahidi sana akifurukuta, hakikisheni anaishia milioni 50. Akijitahidi sana akifurukuta, hakikisheni anaishia milioni 10. Lakini kuna oda imetolewa, na ile oda inasimamiwa na spirit ambazo tunaita spirit aina ya walinzi wanakaa kwenye malango. Kwa baadhi ya watu wengine spirit hizi zinajifunua aina za wanyama. Unashangaa ikifika kwenye majira ambao kuna kitu kinatakiwa kuingia kwenye malango ambacho ni cha tofauti, ambacho hawataki kiingie, utaanza ku experience resistance ya hizi spirit. Hizi spirit zinakuja kwenye majira ambao kuna kitu cha kibaraka kinaingia kwenye uchumi. Kuna kitu ambacho kimebeba baraka ya uchumi kinataka kuingia. Hizi spirit ndio utaanza kuziona. Usihisi tu kwamba yule nyoka anakuja tu. Yule nyoka anakuja, kuna mzigo unatakiwa kuingia wa shekeli. Kwa hiyo anapokuja anasimamia amri ya kwamba katika haya malango ya uchumi, amri yao inasema haitakiwi kuingia mzigo wa shekeli. Kwa hiyo unashangaa inaanza vita. Kuna mtu mmoja nilikuwa naomba naye akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna ndoto ambayo nimekuwa nikiiota miaka mingi, na hii ndoto inakuja kwenye majira fulani. Nikamwambia nielezee, akasema kila inapofika mlango wa uchumi unataka kufunguka, anasema anaanza kuota ndoto za nyoka anamzuia kwenye barabara, kwamba anataka kwenda lakini yule nyoka akamzuia. Anasema na ndoto ya pili ambayo huwa anaiota mara kwa mara, anatafuta njia haioni. Na wakati naomba ile spirit ikasema, yani wewe mtumishi una kielele, yani huyu, wakasema balance ambao anatakiwa kuwa nao kwenye akaunti ni milioni 20. Wanasema akijichanganya hata iongezeke milioni 1 vita imeanza. Sasa sisi tunasimamia amri tuliyopewa ya kwamba kiwango hiki mtu huyu atakiwe kuvuka. Na baada ya kumaliza kuomba nikamuuliza, nikasema umewahi kuvuka kiwango hiki? Anasema aisee, yani nikifika hicho kiwango vita huwa inachechamaa isivyo kawaida. Akasema hadi naomba half time. Wewe umeshaona mtu anaomba half time kwenye maombi? Anaomba half time, anasema anapumzika kidogo. Anasema naomba half time kama ile kwenye mpira ile, napumzika kidogo maana vita imekuwa kali. Hivi vitu ambavyo nazungumza unaweza ukavichukulia kawaida, lakini ukivitathmini kiroho na kimwili utaviona kwenye baadhi ya maeneo ya uchumi wako unavi experience. Kwa hiyo sasa nataka tuende tukaangalie kingine, lakini malango ya mtu yanaweza yakazuiliwa kwenye majira fulani. Katika ulimwengu wa roho wanaweza wakaweka timing ya kuzuia vitu vyako kwenye majira. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi, anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kila kinachozaliwa kina majira. Nehemia akasema hakikisheni mzigo wowote usipite, na akawatajia siku. Akasema siku ya Sabato. Siku zingine hamna shida, wapitishe mizigo, lakini ikifika siku ya Sabato hakikisheni hakuna mzigo wowote unaopita. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wanaweza wakadetect tarehe yako ya upenyo, na wakasema itavofika tarehe ya upenyo hakuna kitachopita kwenye haya malango. Ndio maana kuna watu, kuna vipindi ambavyo unavipitia vinavyojirudia rudia. Kuna watu ikifika tarehe 9 ya mwezi fulani unashangaa kuna mikwamo inatokea, kwa sababu ile oda inaenda kwenye majira. Wanajua kwenye hao majira kuna kitu kinatakiwa kuzaliwa. Wanajua kwenye hao majira kuna kitu kinatakiwa kupita cha kiuchumi kwenye malango ya uchumi. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza wakakuacha kwenye season zingine, lakini kwenye season ya breakthrough wakahakikisha kwenye hayo malango wanaweka oda ya kuzuia. Kuna mtu mmoja alikuwa na kazi nzuri sana na aliaminika sana. Sasa akawa amepata promotion. Hiyo promotion anatakiwa kwenda mafunzo nje ya nchi. Kama kesho yake mchana wanatakiwa kucheck in kwenye ndege ili waweze kuondoka. Unaambia huyo jamaa akaanza kupiga gambe siku moja kabla. Sasa nikawa nasikia kiu tu, anapiga tu, anapiga tu, anapiga. Ilipofika muda wa kucheck in, jamaa kazima. Anasema maisha yake yote hajawahi kunywa pombe namna hiyo.
Lakini na anasema hiyo safari ukikosa, kitu cha kwanza wanachokufanya wanafanya demotion. Lakini wakati mwingine wanakuondoa kabisa kazini. Wakaanza kumtafuta na adui zake nao wanamtafuta. Wakasema huyu huku jamaa kamaliza kwenye nguo, amelala pale anakoroma. Wanasema huyu hapa bwana, ndo huyu mnayetaka kumweka ile nafasi, ndo huyu hapa. Maadui nao wamepita humo humo, wanamwangalia, wanamsemesha, haelewi kinachoendelea. Kamchukua kwanza akamweka lock up, akili mkae sawa kule kwanza, mwagia mwagia maji kwanza kule, akili mkae sawa. Wenzake tayari wameondoka, wamesha safiri, wameshaenda kwenye training. Alipokaa sawa, akaandikiwa barua ya kufukuzwa kazi. Kazi ambayo ana experience miaka mingi, kazi ambayo amevumilia miaka mingi, lakini kuna majira tu walimtegea, wakajua haya ni majira uchumi wako unaenda kubadilika. Na walivyojua kwamba uchumi wako unaenda kubadilika, wakaweka mtego, wakasema tummalize siku ya leo. Jamaa anashangaa tu, anasema ile kiu, ujue kuna nani, kuna mtu mmoja akaniambia Manyara Manyara huko kuna uchawi, wanakuwekea koromeo la fisi. Sasa mimi kipindi hicho sijaokoka, akaniambia nani, wewe kijana jitahidi bwana usikuwekee koromeo la fisi. Nikamuuliza koromeo la fisi ni nini? Akasema ni unakuwa na kiu kisio cha kawaida. Kuna dawa tu wanakuchanganyia. Yaani unakuwa na kiu ya pombe isiyo ya kawaida na haikauki hiyo kiu, unaendelea kunywa tu. Sasa yule jamaa alimwekea koromeo la fisi. Walitegea siku ambayo anaenda kupata promotion kubwa, viongozi wote wanamwangalia yeye na wanajivunia, wanasema yani ngoja aende akasome, akirudi huyu tunampa hii nafasi, akirudi mshahara unaongezeka, akirudi vitu vinabadilika kwenye kazi. Jamaa akapiga gambe. Maana yake malango ya uchumi yaliyofungwa yana tabia ya kucheza na majira. Sasa nataka tena tukaone mashambulizi ya kiroho ambayo shetani anaweza akaachilia kwenye malango ya uchumi. Kuna mashambulizi kama 6 ambayo shetani anaweza akaachilia kwenye malango ya uchumi. Na haya mashambulizi unatakiwa kujua namna ya kuomba ili uweze kuyashinda. Shambulizi la kwanza ambalo shetani anaweza akaachilia kwenye malango ya uchumi, anauacha mlango uliofunguliwa na Mungu uwe wazi, lakini wanakupinga usiingie kwenye huo mlango. Yaani mlango uko wazi unauona, lakini hauwezi kuingia. Unapata resistance, unazuiliwa kuingia kwenye ule mlango. Naomba usome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 19.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Ukimwangalia Paulo anachozungumza, ana shida kwa habari ya mlango kufunguliwa. Anasema akiangalia katika ulimwengu wa roho, anaona kabisa the door is open. Anaona kabisa mlango uko wazi. Akiangalia kwa macho ya rohoni, anaona kabisa mlango wa uchumi uko wazi. Lakini anachokizungumza Paulo, anasema kinachonishangaza, kila nikijitahidi niingie katika huo mlango siwezi. Kuna resistance, kuna upinzani ambao ninakumbana nao katika huo mlango. Ndio maana kwenye biashara kuna mlango unaweza ukafunguka. Unaona kabisa huu mlango uko wazi. Unashangaa watu unafanya nao kazi, wamekupa kazi kubwa afu hawakulipi. Yaani umefanya nao kazi kubwa kabisa, na unaona watu wana fedha, wana uwezo wa kunilipa lakini hawakulipi. Maana yake katika hilo eneo shida sio mlango. Mlango umeshafunguka, lakini wakupingao wako wengi, kuna upinzani, kuna resistance. Unaona kabisa hii kazi nimepata, lakini kuna kitu kinapinga usiingie kwenye hiyo kazi. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kuwa unasikia kabisa ndani yako, mbona ninasikia breakthrough? Mbona najiona kabisa kuna sehemu nimevuka, lakini hauoni uhalisia. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho tayari kuna upinzani ambao umeachiliwa. Kwa hiyo wakati mwingine shetani hana shida ya mlango kufunguliwa. Mlango unaweza kufunguliwa. Na tena Paulo anaelezea aina gani ya mlango. Anasema mkubwa wa kufaa sana, ni mzuri sana, lakini kila nikitaka niingie siwezi, wamenipinga nisiingie. Na hata saa hizi ninapozungumza kuna watu wengi milango imefunguliwa iko mbele yenu, lakini kuna nguvu katika ulimwengu wa roho inazuia usiingie katika huo mlango, ina resist usiingie katika huo mlango. Kitu ambacho unatakiwa kujua cha kwanza, unatakiwa kujua ni nguvu gani inayokupinga. Kuna mtu mmoja akaniambia, akasema yeye kazini kwake kila kukiwa na safari ya kikazi, niliomba na huyu mtu anasema kila kukiwa na safari ya kikazi au kukiwa kuna training maalum kwa ajili ya kupandishwa, kwa ajili ya promotion, anasema unakuja ugonjwa, na huo ugonjwa unaokuja unahakikisha hawezi hata kwenda kazini. Na anasema ikipita kipindi cha training anakuwa yuko normal, anarudi kawaida. Kipindi kingine kuna safari ambayo ina hela nyingi anatakiwa kwenda, lakini anapotaka kwenda kwenye ile safari kuna ugonjwa unaibuka, na ule Unahakikisha anakaa nyumbani, hawezi kwenda kwenye ile safari. Namuuliza, kwa hiyo ofisini wanakusubiria au wanafanya? Anasema ofisini wanatafuta mtu mwingine, wanampa ile safari. Manake huyu mtu milango inafunguka, lakini katika ulimwengu wa roho kuna resistance. Yale magonjwa yanayokuja sio kawaida, ni magonjwa ya kiroho yaliyobeba kupinga malango yake ya uchumi, yamebeba resistance. Kwa hiyo aina huyu ya mtu akianza kuomba maombi, naomba Mungu nifungulie malango, Mungu mwenyewe anashangaa. Huyu mtu anatakiwa kuomba kinyume na nguvu inayompinga kuingia kwenye malango. Nimesema kanuni ya kwanza, lazima ufahamu ni nguvu gani inayokupinga. Lakini kanuni ya pili, lazima ufahamu hiyo nguvu inayokupinga ina uhalali au haina uhalali. Maanake katika ulimwengu wa roho kuna nguvu za giza za aina mbili. Kuna nguvu za giza ambazo zinamzuia mtu kwa sababu zina uhalali. Alipokuwa mdogo alipelekwa kwa mganga akakabidhiwa, mganga akampa na jina. Alipokuwa mdogo alipelekwa kwa mizimu akakabidhiwa, kwa hiyo ile mizimu inampinga kwa sababu ina uhalali. Lakini kuna nguvu za giza zingine hazina uhalali juu ya huyo mtu. Ni jini tu, huyo mtu katupiwa jini makata, anatakiwa kupeleka moto kwenye malango ili liachie. Lakini mizimu ambayo ina uhalali, uganga ambao una uhalali, huyu mtu anatakiwa kuwekeza katika maombi ya rehema. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya maombi yasiyo sahihi. Mungu, naomba malango yangu yawe wazi, lakini Mungu akiangalia yako wazi, lakini unatakiwa kushughulika na wanaokupinga. Hilo ndio shambulizi la kwanza. Anakuacha mlango wako uwe wazi, lakini anaweka resistance. Shetani anaweka resistance. Shambulizi la pili ambalo adui anaweza kuliachilia, anaacha malango yawe wazi na anakuacha uanze kile ambacho unataka kukifanya, lakini akifiki mwisho, kinafia katikati. Unakuwa na uwezo wa kuanza vitu vizuri, lakini hivyo vitu vinavyofika level ya kupika vinakufa, vinavyofika level ya kutake off vinakufa. Naomba unisomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Tunaenda kuangalia mfano wa mtu mmoja anaitwa Hieli Mbetheli. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Sikiliza, Yeriko ilikuwa haijajengwa miaka mingi. Kuna mtu mmoja akanyanyuka, anaitwa Hieli Mbetheli, akatamani sana kujenga Yeriko, na alipoanza kujenga Yeriko akaanza kwa kutengeneza foundation, maana alikuwa at the beginning level. Neno la Mungu linasema alipoweka foundation tu akafiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Kuna malango ambayo ya adui anayaacha wewe wazi, lakini anakuruhusu uanze vitu, lakini hivyo vitu vinakufa katikati, havifiki mwisho. Nisikilize, unaweza ukawacheka watu wengine kwenye familia, kwa nini wameshindwa kufanya kitu fulani. Tafuta kujua ni nguvu gani imewazuia vizazi na vizazi. Tafuta kujua generation zote kwa nini wamekwama kwenye hilo eneo. Unaweza kuwa unamwangalia mzazi wako unasema mbona hajajenga, hana akili. Unaweza kumwangalia bibi yako, mbona hajajenga, hana akili. Unachotakiwa kutafuta, tafuta nguvu ya kiroho inayoresist wao kujenga. Kwa hiyo Hieli Mbetheli alitakiwa kujua ni nguvu gani inayozuia watu kujenga Yeriko. Sio kwamba watu walikuwa hawapendi kujenga Yeriko, walikuwa wanajua kwamba ukiingia na kujenga Yeriko lazima mzali wako wa kwanza atakufa. Unamsema mmoja anasema yule shangazi ulikuwa unamcheka, sasa wewe ndio umekuwa shangazi. So yule shangazi anakunywa chai kwa watu, anakaa kwa watu, ghafla maisha yambadilika. Haya maisha jamani, ghafla wewe tena ndio umekuwa shangazi. Manake Hieli Mbetheli alikuwa na kila kitu kinachomwezesha kujenga, lakini akashangaa alipoweka foundation, mtoto wake wa kwanza akafa. Kuna watu kila malango ya uchumi yanavyofunguka unaanza vitu vizuri sana. Kama ni biashara unaanza vizuri sana. Kama ni biashara ya baga unaanza vizuri sana, hadi marketing unafanya vizuri sana. Lakini hiyo biashara inavyotaka ku take off, kuna vitu vinakufa katika maisha yako. Manake huyu mtu anatakiwa kufanya maombi ya rehema juu ya misingi ya malango. Manake katika ulimwengu wa roho, malango ya uchumi misingi yake imeharibiwa. Neno la Mungu linasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Unaweza ukawa na haki, unastahili, lakini kama misingi imeharibika, hata uwe na haki kiasi gani, kuna vitu vitaharibika katika maisha yako. Na ndio maana utagundua hata baba yako kuna vitu alitamani kufanya lakini mpaka leo hajafanya. Mama yako kuna vitu alitamani kufanya mpaka leo hajafanya. Sio kwamba mjinga, sio kwamba hana akili, kuna nguvu ambayo ina resist watu katika ulimwengu wa roho. Na yoyote ambaye atatumia nguvu za mwilini kufanya hicho kitu ambacho hakuna aliyoifanya, kuna gharama ya kulipa. Manake Hieli Mbetheli Alitakiwa kwanza kumuita nani? Mtumishi atengue lile neno lililotamkwa na Yoshua. Maana katika ulimwengu wa roho kuna neno lilisimama ya kwamba hakuna yeyote atajenga Yeriko, na atathubutu kujenga Yeriko lazima afiliwe na mzali wake wa kwanza. Maana Hieli Mbetheli hakutakiwa kuwekeza nguvu nyingi katika kujenga, alitakiwa kuwekeza nguvu nyingi katika maombi ya kutengua neno ambalo lilitamkwa, ambalo limesimama Yeriko, ambalo aliruhusu kusogea. Kwa hiyo shambulizi la pili, anaruhusu milango iwe wazi, lakini anachokifanya anaachilia vitu kufa kabla havijafanikiwa. Shambulizi la tatu ambalo adui analifanya, kuna malango yanafunguka vizuri, lakini yale malango yamebeba roho ya mauti. Kuna malango hayana shida katika kufunguka, lakini katika ulimwengu wa roho kuna roho ya mauti imeachiliwa kwenye yale malango. Wanasema hakuna shida akiwa level hii ya chini, hakuna shida akiwa hajafanya hiki, lakini kuna level huyu mtu akifika na atavoanza kufanya hiki kitu cha kiuchumi, lazima mauti ije juu yake. Kuna roho ya mauti inaweza ikaachiliwa na malango. Kwa kabla hujaingia kwenye lango, unatakiwa kufanya maombi kujua ni roho gani imeachiliwa kwenye hayo malango. Kuna malango mengine yanafunguka kirahisi sana, unashangaa ghafla mlango uko open, unashangaa ghafla dola zinakuja, unashangaa ghafla fedha zinakuja, unashangaa ghafla tenda zinakuja, network zinakuja, connections zinakuja, lakini mbele yake kuna mauti imeachiliwa kwenye hilo lango. Naomba unisomee kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 17.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshikia.
Nisikilize, nchi imekaa kwenye njaa miaka mingi, na Elisha akatabiri akasema utapatikana unga mzuri, unga wa shairi utapatikana katika lango la Samaria. Kwa watu wengine lile lango lilikuwa ni lango la furaha, lilikuwa ni lango la upenyo, lakini kwa akida lilikuwa ni lango lililobeba mauti. Kwa hiyo akida anaenda kama watu wengine, anasema ngojea na mimi nikapate unga mzuri. Anaenda kama watu wengine, anasema ngojea nikasimamie kinachoendelea katika lango. Lakini kumbe anavokanyaga katika lile lango kuna mauti imeachiliwa katika ulimwengu wa roho. Kuna familia moja nilikuwa nashangaa sana vitu vinavyotokea. Yaani wao kwao mtu akifikisha miaka 45 akiwa amenyanyuka kwenye uchumi sivyo kawaida, kuna kisukari kinakuja kikali sana kinawamaliza. Yaani hicho kisukari kinahakikisha mpaka huyo mtu anaenda kwenye kaburi. Yaani kipindi amejenga nyumba, kipindi amenunua magari, kipindi ameinvest, kipindi yuko vizuri, amepick up, hicho kisukari kinanyanyuka. Nilipokuja kujifunza hili neno nikajua hiki kisukari sio cha kawaida. Hii ni roho ya mauti ambayo imeachiliwa kwenye haya malango. Manake hao watu walitakiwa kuomba kinyume na roho ya mauti kabla hawajaingia kwenye hayo malango. Walitakiwa kushughulika na roho ya mauti kabla hawajaingia kwenye hayo malango. Kwa hiyo wao ilikuwa inajifunua kama premature, mauti kabla ya wakati. Ndio maana kuna watu wengine wanasema huyu mtu alikuwa yuko vizuri, tunashangaa alivyofanikiwa tu kuna kitu kimetokea ghafla. Hiyo ni mauti imeachiliwa. Kuna mtu mmoja alikuwa akiendesha magari mengine hakuna shida, akanunua Amazon. Hapo ndo alipochokoza. Aliponunua Amazon, anasema alipoweka mguu tu kwenye gari akaparalyze. Yaani siku hiyo gari imeletwa ndo anapanda sasa kwenye hilo gari, akakaa akaparalyze. Manake nikaelewa huku kuparalyze sio kitu cha kawaida, ni vita ya malango ya uchumi ambayo ipo katika ulimwengu wa roho, na wameachilia roho ya mauti imekuja kwa njia ya kuparalyze. Na ndio maana hata wewe ukiangalia kwenye familia yenu utaona kuna watu ambao wakifika level fulani ya uchumi wanakufa vifo visivyoeleweka. Kwa kuna mara adui anacheza kwa akili sana, anatenda kwa akili sana. Ngojea ni waache mlango wao uwe wazi, lakini kuna mauti nimeitega ipo ndani. Kuna mtu mmoja anaitwa Shimei, walikubaliana. Daudi aliongea na mtoto wake akasema kuna mtu mmoja alinitukana. Kuna watu ugomvi wao uishi kama Daudi. Daudi ametukanwa, Shimei kaenda kuomba msamaha, anambia bwana nimekusamehe wala hamna shida, wewe endelea tu na maisha yako. Kumbe jamaa na kinyongo. Kaongea na Solomoni, anasema kuna mtu mmoja alinitukana sana, nataka umtende kwa akili. Solomoni akamuita Shimei akamwambia, mimi nataka niweke makubaliano na wewe, unatakiwa usivuke nje ya Yerusalemu. Siku utavovuka nje ya Yerusalemu, uhai wako utakuwa mikononi mwangu. Jamaa kavumilia kakaa, kavumilia kakaa. Kuna siku ikatokea watumishi wake sio wamfanya nini, akatoka nje ya Yerusalemu. Alipotoka nje ya Yerusalemu, Solomoni akatuma Akida mmoja aende kumuua. Kuna watu, kuna level ambayo Mungu ameweka mbele yako, lakini adui naye ameweka mauti. Anasema huyu atakapovuka kwenda kwenye level ya kimataifa, kuna roho ya mauti nimeachilia juu yake. Ile nani habari kwamba kwenye ndege alikufa mmoja tu, afu ndo huyo huyo, wengine wote walipona. Kumbe ni mauti hiyo. Mauti yaenda hadi kwenye ndege. Sasa walipata tu mshtuko, ilivyotikisika hivi kidogo akafia huko huko. Kumbe hatakiwi kuvuka anga hilo. Maisha ya Shimei alitakiwa kuishi Yerusalemu, hakutakiwa kuvuka nje ya Yerusalemu. Na ndio maana kipindi ambapo unavuka, una cross border, kipindi ambapo unavuka level, unatakiwa kuwa karibu sana na Mungu akufunulie nini cha kuombea. Maana watu wengi kipindi wanapovuka ndio kipindi ambacho wanamsahau Mungu. Shimei katoka, anaenda kufuatilia mifugo yake, anashangaa ghafla ameshaingia katika mauti. Mauti kabla wakati. Kwa adui anaweza akaacha malango yawe wazi, lakini anaachilia roho ya mauti. Lakini kingine ambacho adui anaweza kukifanya, adui anaweza akaacha malango yawe wazi, lakini ndani ya malango akaweka mtego. Na haya ndo malango ambayo ni hatari sana. Anaweza akaweka mtego kwenye malango ya uchumi, anaweza akaweka mtego, anakuwekea mtego. Na unatakiwa kufahamu, tunaposema mtego, mtego ni kitu ambacho huwezi kukiona kirahisi. Ingekuwa mtego unaonekana kirahisi, hata ndege wasingekuwa wananasa kwenye mtego. Kwa sababu ndege wanapoenda kwenye mtego wanaona mchele, wanaona mahindi, hawaoni kilichopo nyuma ya mahindi na mchele. Kwa adui naye anaweza akafungua mlango, lakini huo mlango ndani yake umebeba mtego. Na mtu mmoja ni mhasibu, Bwana Yesu, wahasibu, Bwana Yesu asifiwe. Akanani, alikuwa ni mwaminifu sana. Sasa kuna dola zikajichanganya, akasema nichukue, nisichukue, nichukue, nisichukue, na kaokoka, nichukue, nisichukue. Shetani naye yupo kazini akamwambia chukua. Yaani kumbe zile hela director anajua, watu wote wanajua, wamezileta kama mtego. Anasema bwana, itakuwa ni yale maombi tuliofanya, mlango umefunguka bwana. Akachukua zile hela. Alipochukua zile hela, kitu cha kwanza alichomfanya akamweka lock up. Wakamfungulia na kesi na wakamfukuza kazi. Maana yake ulikuwa ni mlango, lakini mlango ambao una mtego ndani yake. Ni mlango ambao mlango una mtego. Sio kila mlango unaouona ni mlango wa kawaida. Kuna milango mingine shetani amejikamafrage kaweka mtego ndani yake. Anasubiria tu siku utapoingia kwenye huo mlango, huo mtego ukunase. Naomba usome kitabu cha Yeremia sura ya 37 mstari wa 13 mpaka 14.
Kitabu cha Yeremia sura ya 37 mstari wa 13 hadi wa 14. Neno la Mungu linasema, naye alipokuwa katika lango la Benyamini, akida wa walinzi alikuwapo, jina lake Iria mwana wa Shelemia mwana wa Hanania, akamkamata Yeremia nabii akisema, unakwenda kujiunga na Wakaldayo. Mstari wa 14. Ndipo Yeremia akasema, ni uongo, siendi kujiunga na Wakaldayo. Lakini yeye asimsadiki. Basi Iria akamkamata Yeremia akamleta kwa wakuu.
Yeremia anavuka anaenda Anatoti, amefika kwenye lango la Benjamini. Alipofika kwenye lango la Benjamini anakutana na akida mmoja. Alafu yule akida anamsingizia Yeremia kitu ambacho hajafanya. Kwa wengine ule mlango wa Benjamini ulikuwa ni mlango wa kuvuka, lakini kwa Yeremia ilikuwa ni mlango ambao ndani yake una mtego. Na kama ni msomaji mzuri wa neno utagundua huu mlango ndo uliompeleka Yeremia kwenye gereza. Kuna watu milango ilifunguka kwa sababu ni Mungu ameifungua hiyo milango, na mpaka leo imekuweka kwenye gereza. Kuna mtu mmoja anasema akapata tenda. Alipopata tenda, huyo mtu akamwambia wala haina shida, hizi tenda zote mimi nitakupa, kitu unachotakiwa kufanya nipe balance yako yote ili nikupambanie. Jamaa kweli alikuwa na kabalance, akatoa balance yake yote ili jamaa ampambanie. Jamaa kasepa na balance, afu na tenda akawapa watu wengine. Can you imagine? Kwa yeye alikuwa anaona kabisa huu mlango wa tenda umefunguka, ninaenda kuinuka kupitia huu mlango, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mtego ambao adui kauachilia ndani ya ile lango, na ule mtego ndio ukasababisha fedha zote alizokuwa nazo apoteze kupitia ule mlango. Kwa kabla hujafurahia mlango, unatakiwa kumwomba Mungu akufunulie ni kitu gani kimetegwa kwenye huo mlango uliofunguliwa, ni kitu gani kimetegwa kwenye mlango wa uchumi uliofunguliwa. Haya ni maombi ambayo unatakiwa kufanya. Kwa hiyo kuna malango mengine yanafunguka, lakini kuna mitego ambayo adui ameweka ndani. Lakini kingine, na hiki ndio ambacho ndio kibaya, adui anaweza kaacha mlango uwe wazi, lakini akampiga mtu upofu. Yaani unakuwa uoni mlango. Kuna watu Mungu akikufunulia milango aliyofungua kwako unaweza ukashangaa, lakini adui anachokifanya anaachilia roho ya upofu. Unakuwa hauna uwezo wa kuona mlango, hata kama huo mlango uko karibu kiasi gani, hata kama huo mlango umeletwa karibu yako kiasi gani, unakuwa una uwezo.
wa kuona huo mlango. Adui anatumia silaha inayoitwa silaha ya upofu. Na ndio maana leo hii tumekuwa na watu ambao wamebaki kwenye biashara ile ile moja, hawajaongezeka, hawajainuka kwa sababu uwezo wao wa kuona umeondolewa. Kuna watu leo wamebaki kwenye ajira, miaka inaenda ameajiriwa, hakuna kingine anachokifanya kwa sababu uwezo wa kuona umeondolewa. Mfano mzuri, Ajiri analia, yuko jangwani, lakini kisima kipo. Na neno la Mungu linasema akamfungua macho aone kisima. Manake shida haikuwa maji, shida ilikuwa ni macho ya Ajiri, yalikuwa na upofu. Naomba nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 11.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 11. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango.
Yaani umesikia hawa jamaa wamepigwa upofu. Yaani mlango ule pale few steps away, lakini jamaa hawaoni mlango. Na wanasema hii roho ya upofu kingine ambacho inafanya inaachilia hali ya kuchoka. Kuna watu hivi saizi ninapozungumza hapo ulipo sio pa kwako, ila uwezo wako wa kuona umeondolewa. Hauoni unakotakiwa kwenda, hauoni unachopaswa kufanya. Na watumishi wa Mungu wakikuangalia wanasema huyu mtu is very potential. Neema ambayo Mungu ameweka ndani yake ni kubwa mno, ni mtu potential sana, lakini uwezo wa kuona umeondolewa. Hauna uwezo wa kuona tena. Na kadri unavyoshindwa kuona ndivyo hali ya kuchoka inapoingia zaidi. Nataka nikwambie, as long ni Mungu amefungua mlango, ukiweza kuuona huo mlango lazima utakuwa na matokeo. Lazima utakuwa na matokeo. Na nakuombea kila aliyepigwa upofu, kuanzia sasa macho yako yatiwe nuru katika jina la Yesu. Hawa jamaa walitafuta mlango sijui kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo maana yake humu ndani tuna kundi la watu wanaotafuta mlango ila hawauoni. Mungu amefungua mlango wa biashara, hawauoni. Mungu amefungua mlango wa biashara za nguo, hawauoni. Wanaenda kulima matembele, wanaenda kulima vitunguu, wanaenda kufanya vita na watu walioitwa huko kwenye vitunguu. Napiga fire, hawezako wameitwa, wewe uoni. Umeenda kulima matikiti, ametoka kama ngumi ya mtoto. Unasema hamna, hata Elia alianza kuona kama ngumi ya mtoto. Wewe wapi na wapi? Hapo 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 ni shughuli mpendwa, umetandikwa. Kwa hiyo tuna kundi la watu wanafanya vitu ambavyo sio vya kwao, na kwa sababu wanafanya vitu sio vya kwao, mafanikio hayaonekani. Uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho umeondolewa. Unajua hata ufahamu wenyewe una macho, understanding na macho. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Paulo anazungumzia, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema the eyes of your understanding be enlightened. Maana hata fahamu, uwezo wa kufikiria unaweza kuwekwa giza, unaweza ukapigwa upofu. Wewe unafikiria tu kupambana na kiongozi wako, unafikiria tu kupambana na jirani yako, haufikirii kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, uwezo wa kuona umeondolewa. Na mimi nakwambia, yani tungepunguza nguvu ya kuomba kama watu wote wangekuwa wanaona namna Mungu anavyotaka waone. Vitu vingekuwa vinaenda vizuri sana. Kuna watu wamedesigniwa kufanya biashara kwenye mambo mengine, lakini wanafanya biashara nguo za watoto. Mungu amewadesign kwenye nguo za wanawake na wameweka nguvu zao zote kwenye hilo eneo. Kwa hiyo adui anaweza akampiga mtu upofu, upofu wa macho ya rohoni, upofu wa ufahamu, upofu wa akili. Anaweza akampiga upofu, haoni namna Mungu anavyotaka aone. Unajua kuna watu ambao wenyewe wanaona njia pekee ya kuinuka ni kusaidiwa na binadamu. Mimi hawanisaidii. Kuna mtu mmoja mimi namfahamu mpaka leo anazeeka, anasema hawamsaidii. Namfahamu ndugu yangu. Yaani toka tuko wadogo anasema hawanisaidii, hawanisaidii. Sasa siku moja nikamtolea uvivu nikasema wewe umekuwa mtu mzima. Wewe ndio unatakiwa kusaidia watu, nani akusaidie? Anasema hawanisaidii. Yule amepiga upofu ufahamu. Anaona the only way to get to the top ni kusaidiwa na watu. Ufahamu umepigwa upofu. Ukipigwa upofu ni kitu kibaya sana, kwa sababu unaona kwa njia ambayo sio Mungu anataka uone. Kuna wengine unachokifanya unafanya kwa kiwango kidogo sana. Mungu akikuangalia anakuona unatakiwa kufanya kwa kiwango kikubwa sana. Ni hatari sana ufahamu ukapigwa upofu afu ukawa kiongozi wa kanisa. Lakini kingine, sio kila mlango ni Mungu anafungua. Milango mingine ni shetani ndo anayefungua hiyo milango. Kabla hujafurahia ule mlango na kabla hujaingia kwenye huo mlango, jiulize, aliyefungua mlango huu ni nani? Shetani naye anaweza akakufungulia mlango. Kuna mtumishi mmoja aliona maono kwamba anatakiwa kuanza huduma, akakurupuka. Huyo akaenda kuanza huduma. Ameanza huduma, wanampiga chale usiku. Damu hadi damu zinaruka. Sio chale za rohoni, chale za mwilini mpaka damu. Yaani akiamka ile nguo aliyovaa shuka zima damu. Akavumilia, akavumilia, siku waumini wakaungana wakasema babake wa kiroho ni nani? Huyu mtu asije akatuingiza kwenye maagano, wote wakaanza kutawanyika. Maana yake kilichofanyika mara ya kwanza, aliyefungua ule mlango sio Mungu, ni shetani. Ni kweli yamkini ameitwa kuwa mtumishi, lakini majira yake ilikuwa bado. Na yeye kwa sababu alikuwa na discernment akaingia kwenye ule mlango mapema, na shetani alichofanya akaanza kumshughulikia. Naomba usome katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 9.
Kitabu cha Mathayo Sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Sio kila ambaye unamwona ana milki, ana fahari za dunia ni Mungu amempa. Huyu ni shetani anamwambia I can give you. Kuna watu unawaadmire wanaendesha magari mazuri, wanaishi nyumba nzuri, lakini aliyefungua mlango sio Mungu, ni shetani kafungua mlango. Kwa kabla hujasherehekea kuna huo mlango, jiulize, huu mlango huu ni nani aliyefungua? Huu ni shetani alikuwa anamwambia ukinisujudia mimi nitakupa miliki yote na fahari yote ya ulimwengu huu. Anamtempt Jesus. Kama Yesu alijaribiwa, mimi na wewe manake tunaweza kujaribiwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuletea mlango na ukiangalia unaona kabisa ni mlango mzuri wa kufaa, lakini sio Mungu aliyefungua, ni shetani amefungua. Na anachotaka shetani, dalili ya kwanza kama huo mlango ni Mungu au shetani amefungua, muda wako mwingi utakuwa hauna muda wa kumsujudia Mungu. Kama ni Mungu amekupa huo mlango wa biashara, lazima utapata muda wa kumsujudia Mungu. Kama ni Mungu amekufungulia huo mlango, utapata muda wa kumfanyia Mungu ibada. Utapata muda wa kumtolea Mungu sadaka. Lakini shetani akikufungulia mlango, anachotafuta kwako, anatafuta usimsujudie tena Mungu. Na mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna mlango mzuri sana umefunguka. Nikamwambia mlango gani? Akasema bwana, mimi nimepata kazi TBL. Yeye anajijua kabisa ana shida ya pombe. Akasema yani nikienda kule mimi nitavumilia kabisa. Nikamwambia una uhakika huo mlango ni Mungu? Akasema yani mtumishi, achana na mimi kwa hilo. Achana na mimi. Nikabidi niwe mpole. Nikasema jamaa sija akanikaanga ngumi hapa. Akaenda, yani kwanza haikuchukua hata siku tatu, yuko mbwi, kalewa kweli kweli. Nilipomwangalia nikasema huu mlango sio Mungu. Yani anasema tena kitengo alichompa ni tester. Kazi yake ni kutesti imekolea vizuri au imeiva vizuri au hii haijaiva vizuri. Yaani hata ukifunga macho anajua hii ni nini. Anajua hii ni aina gani, hii ni aina gani. Anajua kabisa hii ni safari. Anasema ni mtumishi, unajua hata kuonja sio vibaya usipolewa. Mimi nikamwambia wewe, mimi nakujua. Akatesti siku kwanza akavumilia. Kwanza ananipigia simu hata maneno anaoongea sielewi. Usiku anapiga. Mimi nasema labda mtu ana shida. Alafu kesho yake ananiambia, kwani tuliongea jana baba? Mbona naona kama kuna dakika mbili hapa tuliongea. Sasa Mungu nimeshaharibu. Ananiambia nimeshaharibu. Kwa hiyo sio kila mlango unaofunguka ni Mungu amefungua. Kuna milango mingine shetani anaweza akafungua ili akumalize. Kwa hiyo kabla hujasherehekea huo mlango, kabla hujafurahia huo mlango, muulize Mungu, ni wewe uliyefungua huo mlango? Basi mama hapo kwa miguu yako tuingie kuomba.